Kuhusiana na ishu nzima, unasema kwamba unatoka familia ya wanamuziki. Hebu tueleze familia yako ikoje? Ni nani mwanamuziki hasa, mama, baba au kuna wajomba au nani?
Okay, baba zangu wote wana muziki kuanzia baba zangu wote wanapiga muziki. Kuna mmoja anapiga tumba, mwingine anaimba, mwingine vyombo. Babangu mimi mwenyewe mzazi alikuwa anapiga muziki Msondo Ngoma Auto Jazz Band, ndio bendi kubwa Tanzania. Umeona? Kwa sababu ukisema Msondo Ngoma kwa miaka hiyo ndio kama tunavyoona sasa hivi, tunavyoona Wasafi, tunaona Speaking Music. Ukiwa sehemu kama hiyo tayari wewe ni mtu mkubwa Tanzania na East Africa. Pia kwa kiongozi. Umeona? Kwa baba yangu ni mwanamuziki anaitwa Haji Seseme, na kuna muda nilikuwa natumia mpaka Cinderella natoka naitwa Spince Madini. Kwa hiyo nikabidi nitumie tu jina la Seseme kwa sababu ndio jina langu halisia, japokuwa la ukoo babangu yeye jina lake Seseme la mwisho. Kwa hiyo mimi nimeamua nitumie tu Seseme ili kumuendeleza na kumwenzi baba yangu, kwa sababu alikuwa na plani na ndoto kufika sehemu fulani, japokuwa alikufa miaka mingi sana, kwa sababu miaka 99, miaka mingi wengine hawajazaliwa. Umeona? Kwa hivyo familia yangu mimi ya wanamuziki wote.
Labda kuna kitu ambacho sisi hatukifahamu wengine. Kwa saizi kumekuwa na changamoto moja kwamba labda turudi nyuma kwanza kabla ya hapo. Wewe ujanja ujanja huu wa muziki ulijifunzia wapi?
Unajua nilivyokuwa mdogo nilikuwa namuona baba yangu sometimes kwenye hizi mabonanza nadhani vile tunaenda tunapiga naye picha, umeona? Alikuwa anaweza kanaimba hivi, nilikuwa naona wanawake pia mama anagombana. Kwa hiyo nikajikuta tu kitu kinaingia akilini baada ya babangu kufa. Kuna chuo fulani Amana Vijana Center pale, kuna jengo lilikuwa wanakuja sana wazungu. Wale ndio yani wale ndio wamesababisha mimi nikaanza kuimba ni kabisa, sababu walikuwa wanatufundisha kuimba tena nyimbo za kizungu copy hizi si We Are the World hizi za kina Michael Jackson nini, nilikuwa nimeanza kuimba imba na tufundisha kurap zile 1 2 3 sisi vitu kama hivyo wadogo. Tukaja hivyo tukaja kukutana Baisa humo humo kwenye hilo jengo ndio tukutana hiyo nyumba wakina Prince Dully Sykes, wakina Juma Nature, wakina Inspector Harun, malejendari wengi ndio walikuwa hapo sehemu yao kuja kuhaswa kuimba waonekane. Ila sisi tulikuwa wadogo, kwa hiyo siku zetu tulikuwa ni Alhamis, wao walikuwa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo mimi katika Alhamis nikakutana na hapo nilikutana pia na Baisa hapo. Ya, na watoto wengine wengine hivyo.
Kitu gani unakumbuka sana sana kipindi hicho?
Kipindi kile muziki na sasa tofauti. Zamani kwa wanamuziki wanakaa nyimbo yangu naweza kuimbia, kuimbia, lakini sasa hivi watu hawaimbiani. Kushauriana, tunaweka radio hivi, mtu anapiga verse sio, lakini sasa hivi kimsanii anajiimbia mwenyewe chumbani na pia nikupe unisikilize uniibie. Zamani tulikuwa tunakaa, mimi mdogo nilikuwa, sababu nilikuwa napenda vitu udogoni. Mablaza hata mimi nilikuwa wana inspire kuona kwamba wanaweka radio, wanatakiwa kila mmoja uonyeshe uwezo wako wewe mkali nani. Kuna walikuwa TBT crew, wakina Ridala zile mtaani kwetu. Wale wote wale mablaza. Kina Dully Sykes, Dully Sykes ndo alianza kuwa maarufu kipindi hicho. Wasanii ni wengi wengi walikuwa lazima, yani Dar es Salaam nzima wasanii wanakutana pale Amana Vijana Center. Jengo limebaki nadhani kwa kanisa sasa hivi.
Tuzungumze kuhusiana na saizi ushindani ambavyo ulivyo saizi. Wewe unazungumziaje? Lakini wewe ni mtu wa karibu sana na Ali. Lakini hebu zungumza kuhusiana na ushindani wa muziki ambavyo ulivyo kwa saizi. Na unavyoona uhasama ama bifu hizi zinazotajwa zina msaada wote.
Msaada upo kwenye exposure. Bifu inakufanya watu wakufuatilie kwa sababu wanataka kuona umefanya nini. Tumeona tumesikia hapo Penseli sio Alikiba juzi tu. Umeona sasa hivi hapa Ali alikuwa yuko kimya. Ya mambo tu amemfanya kurudi kwenye njia yake fulani, na pia amemsupport hata yule mwenzake. Beef ina lakini beef ni ina hasara kwenye amani haina, kwa sababu unakuwa hata kama beef ya muziki pengine mtaka kuishi kawaida tu hamuaminiani. Kwa hiyo beef hasara kubwa na faida kubwa.
Kwa nini hamuaminiani unahisi? Kwa nini inatokea hivyo?
Watu waaminiane kwa sababu kuna vitu vya kiimani, tuongee kwetu tusifiche. Kuna vitu vya kiimani watu wanaona sana nayo. Alafu pia na mtu mwingine anaogopa details zake kumpa mtu kwa kuwa na mimi anaweza akamkopi akafanya vitu. Sasa hiyo ndio kubwa. Kwa mfano watu sasa hivi nyimbo, mfano kama Ali anataka kuachia nyimbo, hawezi kusema kama zamani zile watu wanasikilizishana, hapana.
Anakuja kuitoa siku rasmi kwa kuogopa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba imani sawa na imani na pia kujificha pia ndio muziki ulivyo sasa hivi.
Seseme huyu wa saizi na Seseme wa zamani tofauti yake ni nini tu unaweza ukawasema?
Tofauti yake kwamba sasa hivi nimekuwa zaidi ya mwanzo. Sasa hivi nimekuwa nikijisikiza hata mwenyewe, na zamani naona kabisa sasa hivi nimekuwa kimziki zaidi, sababu nimekaa nilijifunza nikajishusha. Na wasikiliza mtu alionipita umri, niliyempita umri, talent sio umri, mimi mwenyewe najifunza kupita kwao. Nimejifunza vingi na nyimbo za aina tofauti tofauti nyingi, za kurap, za kuimba, za nini na nini, najifunza vingi vingi vingi, ili mradi tu hata muziki ukihamia upepo huu nipo upepo. Mimi sina mambo wewe unafanya hip hop tu, wewe unaimba bongo flava, mimi nafanya muziki yote. Yaani sikufiche, msanii yoyote wa Tanzania anajihisi kasoro taarabu na singeli, labda singeli kidogo, taarabu labda tu, lakini mtu yoyote Mtanzania yoyote ambaye anafanya muziki, mimi na fit katika kazi yake ya muziki, kwa sababu hiyo anafanya ngumu nyeusi, hiyo anafanya swag, hiyo anafanya Swiss nini, yani kwa hiyo nimejifunza, na tangu zamani ndo niko hivyo, najifunza.
Mambo yanatokea kwenye mitandao na vitu vinavyoendelea sasa hivi, kuna BASATA pia. Ukiangalia kina dada ndo wamekuwa wahanga wakubwa. Hili unalizungumzaje hasa katika zile picha zao zinapovuja, labda inatokea ameleta kazi fulani. Wewe unaweza ukaona kama ni wanafanya kwa maana ya kwamba wakiwa na matarajio ya kufanya kazi ama vinatokea vitu bahati mbaya anachukulia nafasi.
Mimi naona kuna vitu viwili, kuna uzembe na umaarufu. Kwa sababu ushaona mtu anashika simu anakurekodi mko chumbani wawili, lazima uogope ile simu sio yako. Maarufu wapo watu tunaona kabisa mtu anapelekwa hadi mahakamani, lakini kesho tena anatoa video. Sasa sijajua inakuwaje, nadhani wanafahamika. Pia umaarufu huo huo unaponza sometimes, kwamba huwezi kufanya kitu eti paka watu mtandaoni Instagram wa wapi wa kuangalia wewe. Wewe unamjua fulani. Watu wengine wanachukua wale wao wanawake machizi. Wanapigana wanaume. Sasa sisi falme atakutoa nyimbo, inabidi nimtafute simu msichana fulani aonekana kumbatia na kumbatia naye, ili bali nipate watu kunifuatilia kwa sababu anataka kurudi sasa hivi nitafute kiki. Sio nzuri. Kwa hiyo ni uzembe wa wanawake na umaarufu ndo unaponza.
Je, kwa wanawake na msaada mambo hayo yanavyotokea kwenye kazi zao?
Inategemea utakuolewa, maana kama mfano mimi siwezi kukuoa yani. Yani mimi sikuoi yani wala yani kwanza hata yani nikukuta na vitu kama vile. Sababu najua bisa ningekuwa wewe nimegombana ndugu, nimegombana marafiki, na pia hata marafiki zangu watakuwa kila kimuona shemeji anaona ana kikovu sehemu fulani, siwezi. Mimi bwana sikufiche. Naongee tu kweli. Mapenzi ni kama majani yanaota popote. Lakini tangu zamani mimi sipendagi wanawake maarufu. Sipendi yani mambo ya maarufu. Sijui afu pia ni kwanza hivyo. Licha tu kuoa, sipendagi mwanamke ambaye sijui, mimi mwanadamu naweza kubadilika, lakini naombaga Mungu kila siku anusuru. Maarufu na mimi maarufu, tutauana, tutapigana, tutajofanya labda vitu gani, tutapishana. Mama, mimi napenda mama wa nyumbani. Kama kaenda kazini karudi nyumbani natosha, ajishughulishi. Sio naye anataka kutafuta Instagram tutasikia naye kapigwa picha za. Yaani sitaki. So, kama hii ya juzi juzi dada, mpaka leo picha zijanitoka kichwani zinapita yani nani.
Sasa kama ulikuwa unamuelewa labda, hebu fikiria tuseme kama ngoja kama bibi juzi nyinyi mlikuwa kwenye mahusiano. Alafu inatokea picha zake zimetoka nawe bado uko naye kwenye mahusiano na unamfeel.
Kaniangusha sana yule dada yani. Yaani so mimi kwa sababu labda namfikiria kimapenzi, nilikuwa namuona dada mmoja hivi anajistiri sana sana sana. Yaani namuona huruma na kazi zake anazofanya zile za UMC nini na nini na nini. Yaani nafikiria hata nani akija kumpadili hata akikaa mbele pale, unajua wale wote wanaangalia ile, hawamwangalii bi harusi, wanamwangalia yeye, huyu yuko hivi hivi, unajua. Watu wengine wataenda kwa ICT za mbele, atakuwa anajaza kama show. Wallahi. Yale mabonde bonde.